Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba dhidi ya Coastal Union umetamatika pale Arusha na amefanikiwa kunyakua alama tatu mbele ya wagosi wa Kaya. Steve Desse Mukwala anaingia kambani, hat-trick yake ya kwanza na pia ni hat-trick ya kwanza pia kwa upande wa Simba. Tuanzie na Desse Mukwala kuelekea dabi ya Kariakoo.
Seka refu kuliko goli, kuliko uwanja. Ya, limeonyesha shughuli yake pale. Kama kawaida mzee wa kupiga saba soti, piga hata mara 8, iga ile. Kuna watu walimuiga Kibu Dennis wakateuka nyonga, iga ile kama hujateuka mbavu.
Performance yake kwa ujumla mechi ya leo ni wazi kwamba anampa maswali Mwalimu Fadlu Davids kwa namna ambavyo ya kuchagua rotation na kikosi kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ya, anampa maswali na ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela upo mpaka mazoezini. Yaani kocha kila anayempa nafasi anamuonesha kitu mara tatu. Leo hii unamwona David Kameta Duchu. Hatujatarajia kama David Kameta angekuja Simba hii ya Mastaa akapata nafasi na akafanya kazi. Lakini tunamuona David Kameta Duchu amepata nafasi na akifanya kazi vizuri mno, na leo akitoa assist moja kali sana. Yaani ile assist. Ah, mwanangu ngoja watu akina Neymar huko.
Assist aliyotoa Duchu.
Ah, ile hatari watu akina Neymar ile, kina N'Golo Kante, sio yeye. Sawa, ile ngoma inapigwa hivi, yani beki anataka, hataki, mwamba anaenda anakandamiza. Desse Mukwala. Kwa binafsi David Kameta Duchu anaonyesha ubora mkubwa. Yaani Kapombe amekaa pale kwenye bench, anasema da, dogo anakuja. Anaweza kaja kuchukua nafasi yangu. Sasa ukiona vitu kama vile, kwa hiyo hapo kwenye Simba kuna hatari.
Ushindi wa leo hii ni wazi Simba inapeleka salamu kwa mtani wake Young Africans mechi ya Machi 8 Mnandi.
Hii njiwa peleka salamu. Naiona kabisa njiwa peleka salamu kwa sababu binafsi watu walikuwa wanaiona Simba inacheza labda na watu wagumu, tukaonekana kama tunacheza chini ya kiwango. Simba imeonyesha mchezo bora sana dhidi ya Azam. Na mimi niwaambie, hii ndio dira njema ya kuelekea kuchukua kombe la Afrika. Huwezi kuchukua kombe la Afrika ukiwa unacheza na watoto wa miaka miwili mitano. Cheza na watu wakubwa ambao wanajua football ni nini. Wewe unalima mashamba yako ya mpunga na miogo eti leo hii unataka uende ukavune nini? Ukavune madini. Unavunaje madini bila kuchimba migodi? Kazi ya migodi waachie wenye migodi. Waona wameshindwa. Ushazoea chips mayai, unaweza kucheza mpira wa Afrika. Tushauzoea sisi. Tunakula kuku wa 8, ugali kilo 10, mtu mmoja.
Young Africans mchezo wa mwisho dhidi ya Pamba magoli 3-0. Lakini Simba dhidi ya Coastal Union magoli 3-0. Wizani ama mizani imebalance kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Mnandi mmefungwa mara 4 mfululizo dhidi ya Young Africans. Ni wazi mnataka kwenda kufuta uteja mbele ya majanti hawa.
Alikiswaswa hako. Muda wa kulipa kisasi umeshafika. Sababu katika viongozi wa klabu ya Simba wote waliopita madarakani ni kiongozi ambaye saizi ana doa kubwa, ana haki ya kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha anaenda kufuta uteja. Sawa, Murtaza Mangungu, huu ni muda wa kwenda kufuta uteja. Ameshafungwa michezo minne, hakuna kiongozi ambaye aliwahi kufungwa michezo minne ndani ya msimu mmoja na robo. Bora ingekuwa misimu minne, ni msimu mmoja na robo. Anakuja ashafungwa michezo minne. Kwa hiyo maana yake saizi kwenda kujidhihirishia kwamba kujisafisha, siwezekani kuendelea kuweka ile kodi mbaya zaidi ya kuongeza mchezo mwingine wa 5. Huu mchezo lazima Simba ishinde. Kwa hiyo Mangungu saizi aende baharini, aende jukwani, aende wapi, ahakikishe anapambana na wanachama wa klabu ya Simba kuhakikisha tunachukua pointi 3 pale Benjamin.
Jukumu la Simba kushinda amemwachia Mangungu.
Yaani sio tunamwachia yeye. Yeye ni muda wake wa kuhamasisha wanachama na mashabiki kuingia chimbo sasa, kupambana kuhakikisha tunachukua alama 3. Huu ni muda sasa wa kupambana kwa sababu akikubali kufungwa mara ya 5 anaendelea kuingia kwenye rekodi mbaya zaidi. Sasa atakubali?
Ikitokea mnafungwa mara ya 5 mbele ya Young Africans, kama mashabiki wa Simba na kama wanachama wa Simba, ni wazi kusema kwamba Young Africans mbele ya Simba ama Simba mbele ya Young Africans atakuwa ni underdog kama mtatokea tena kufungwa mara ya 5 mfululizo.
Hakuna kitu cha underdog kwa sababu hata huo mchezo wa 4 hatujafungwa na wao, tumefungwa na Kayoko. Kwa hiyo binafsi tunajua madhaifu yaliyotokea kwenye mchezo ule na naamini nini bodi ya ligi sawa na kamati yao ya waamuzi watukusanyie waamuzi wote wanaochezesha ligi kuu msimu huu, wawakusanye wawepo pale Benjamin Mkapa, wengine wakae kule pembeni wanakokaa masteward, wawepo mule wachezeshe mechi, wote wapewe filimbi wale wote waamuzi wanachezesha ligi kuu.
Unataka TFF?
Hii ndio mechi kubwa, dabi ya Kariakoo, dabi ya nchi, waamuzi wote wakasimamia mchezo. Sawa, sio mpe Arajiga wala Kayoko wala Mandembwa wala Elisasi, waamuzi wote tunawataka wote, mpaka kina Lucy Mkia ambaye tujaona muda, si wanakaa wanazunguka uwanja ule.
Mnataka waamuzi wakae wapi? Wakina Jonas Alukia.
Wengine wazunguke uwanja ule. Wote washike vibendera, washike vipenga. Tunahitaji hiyo mechi waamuzi wawepo uwanjani, washuhudie tukimkanda mtani wetu.
Hamtaki lawama tena kwa marefa, mnataka wote.
Hatutaki lawama, tunataka wote. Tukifungwa tumefungwa na waamuzi wote. Tukishinda tumeshinda na waamuzi wote wakiwepo. Ili kuondoa lawama mwamuzi fulani ya kuwepo angechezesha fulani. Wote waletwe pale. Kundi zima wawepo wasimamie mchezo na tunamkanda Kiamba Mkumbo.
Na mkitokea mmefungwa mara 5 na Young Africans, ni wazi mtakubali kwamba Young Africans ni dominant wa soka la Tanzania.
Hakuna kitu kama hicho. Wao ni wacheza singeli kwenye soka la Tanzania. Wacheza mpira ni sisi Sports Club Simba Sports. Hakuna timu nyingine yoyote. Tulikuwa timu 6 kwenye mashindano, Zanzibar 2, hapa bara 4. Na walikuwa mabingwa, sisi tulishika nafasi ya 3. Lakini leo hii sisi ndo tumebaki katika ardhi ya Tanzania kwa ujumla, Zanzibar na hapa bara. Sasa utaniambia wao giant. Wao wa kucheza singeli huko, kucheza vibao kata, hizo ndo shughuli wanaziweza wao. Lakini sisi mpaka sasa tuko kwenye shughuli ya wanaume kule barani Afrika.
Ikitokea mmefungwa utalaumu tena viongozi wa Simba mara 5
Wapi? Kwani hata mechi tuliofungwa ya 4 tumewalaumu viongozi wa Simba? Tumelaumu wale waliotuletea waamuzi feki. Tulaumu viongozi wa Simba. Mechi watu wamepambana vizuri tu, hata tulivyofungwa kwenye ngao ile goli moja la Max Nzengeli hatukulaumu. One mistake one goal. Kwa tumefungwa goli tunajua wapi tulikosinzia. Lakini naamini mchezo huu do or die.
kwamba kufa
Kufa ama kupona, Kiamba Mkumbe lazima tummalize. Yaani wao saizi wanapiga kampeni. Engineer, nenda nchi yoyote duniani. Sio hapo kwenye bara letu la Afrika. Nenda nchi yoyote, mechi hiyo hatutokuacha salama. Lazima tukuangamize. Hatuwezi kukubali kuwa kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Tupo kwenye top 10, wewe uko kwenye nafasi ya 40 saizi. Eti ukatufunge mara ya 5. Huo uteja tunaenda kuumaliza.
wanasema Young Africans kumfunga Simba ni kama dozi, lazima zitimie siku 7.
Hicho kitu hakipo. Wao ndani ya misimu mingapi? Ndani ya misimu 4, sisi tumewafunga mechi ngapi? Au hujui hilo? Mtoto amezaliwa mpaka anaanza chekechea, Kiamba Mkumbe hajatufunga Simba Sports. Toka 2017 mpaka 2020 ndo anakuja kutufunga. Miaka mingapi imepita? 17, 18, 19, miaka mitatu. Yaani ushindi wake kwetu sare. Mimi mwanangu anazaliwa mpaka anafikia umri wa miaka 3 ananiuliza, baba, kwani hao washae kuifunga Simba? Nikamwambia washae kuifunga miaka kadhaa nyuma.
Mnandi, performance ya Young Africans akiwepo na Ikangalombo mechi yake ya kwanza, watu wanasema ni sawa na spidi ya umeme.
Asa Ikangalombo mchezaji bwana, kapewa shamba la bamia, kaekwa anavuna bamia jana. Sasa pale kulikuwa na mechi jana. Kwa hiyo wanavuna tu mashamba yao. Wao striker mtu na saizi Aziz Ki kashafikisha goli 11. Sawa? Kashafikisha goli 11. Kwa mpira ueleweki eleweki tu. Sasa sisi tuambie bodi ya ligi TFF kupitia Rais Karia, andaeni makombe mawili msimu huu. Kombe la magoli na kombe la pointi. Kila mtu anachukua kombe lake. Yaani msimu ukiisha wao wanachukua kombe lao la magoli na sisi tunachukua kombe letu la pointi. Msimu huu makombe mawili andaeni. Lakini nawaahidi engineer, nguvu ambayo unaitumia sasa hizi. Sawa, bora kaitumie huko, maana nasikia unataka ubunge huko. Kaitumie huko. Acha mpira, mpira ushakushinda.
Wanasema Ikangalombo ni sawa na twisi la Kisinda alivyomfanya Joash Onyango siku ya dabi ya Kariakoo.
Bwana, kuna nimekwambia kuna kimondo au hujasikia? Kuna kimondo kipo kimekuja Tanzania. Unakijua kikichomoka kile juu, dakika 2 tu kishafika ardhini.
Elie Mpanzu.
Hatari hiyo. Wewe siku unaona watu leo wameteguka nyonga kule. Sasa siku hiyo niulize eti Boka, Mwenda, hao watu siku hiyo watalala na viatu hao. Waandalie kabisa dozi nene. Yani sindano la kuchomea ng'ombe baada ya mechi ikiisha tu watawachoma wale. Sababu wale watu wana hatari na wametoka leo hawana injury wala nini. Maana kuna mtu amemwandaa saizi kakao kwa ajili ya kuwapigisha shoti wachezaji wetu kupata injury. Tumwambie kabisa.
Nani huyo mnandi?
Sawa, huyo mzee tumwambie kabisa. Achana na ubaya ubwela. Utakufikia kokote ulipo. Huu ni muda kuacha watu wafanye kazi kuliheshimisha taifa. Kama wewe una vizizi vako ambaye huwezi kutibu watu huko, nenda kapeleke baharini, sio kuwaloga wachezaji wa Simba. Tutamalizana na wewe. Tushakumulika, tushakuona. Acha kazi ya kupiga shoti wachezaji wetu. Tutakutafuta kokote ulipo. Kitakachokukuta Mwenyezi Mungu ndio anajua. Huu mwezi mtukufu.
Mnandi, mechi za Young Africans na Simba tumalizie kwa hili swali moja la mwisho. Baada ya mechi hizo nne, ukikagua adhabu ambazo zimetoka kwa TFF, Young Africans walihukumiwa kwa kupita njia ambayo si sahihi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wakapigwa faini. Licha ya hivyo tena Young Africans waligoma kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo katika hizo mechi nne ambazo zimepita. Ni wazi mechi hizi Young Africans kwamba wamejitahidi kutegua mitego ya Simba.
Sio mitego. Na mimi ndio maana nawaambia bodi ya ligi, hiki kitimu sio cha kukilealea, kinaharibu mpira hapa Tanzania. Kila siku kwa nini kipite nyuma? Yeye kasema nyuma mwiko. Huko nyuma anapita anafuata nini? Pita mbele. Pita mbele tu geti moja. Chamazi pale mageti ya dharura amefungwa, limebaki geti moja kama jela hapa, kama Ukonga. Oh, tunahama. Wanakuja KMC. Sasa tunawaambia siku hiyo mageti yote tunapiga kufuli wenyewe. Mageti yote tunapiga sisi kufuli. Lazima wapite geti hilo na hakuna kusukuma gari. Tushazoea kukata tiketi zetu afu mechi haichezwi. Mechi lazima ipigwe. Mje uwanjani sisi tuwashenyete, tutaki masiala. Tunawaambia kabisa, nyie nendeni mkaroge, lakini lazima mkanyage Lupaso. Sasa hawa tutakufa nao na
Mnandi, Young Africans baada hapo walikataa pia kuingia vyumbani. Benchi moja hizi dabi nakumbuka Young Africans hawakuingia vyumba vya kubadilishia nguo.
hivyo wasiingie vyumbani, wakae barabarani kule. Jezi wakavalie kule kwenye miti kule, kwenye mikungu kule nje kwenye 140, afu waingie kwenye pitch. Yaani jezi wasivalie vyumbani, wakavalie kwenye mikungu kule na 140, afu waingie kwenye pitch. Hawa si hatuwaachi. Yaani saizi wanahangaika ujue. Si hatuwaachi. Mzee Mpili anasema ana watu. Katangaza juzi kwenye press yao pale kwenye bwawa hapa.
Oh, Simba sio wamechukua majina ya wachezaji wetu, sio wameenda kuweka kwenye nini? Wewe mzee unaongea maneno, wewe umesema una watu. Haya maneno yanatoka na wapi? Sasa ile ni dalili ya kushindwa. Sasa sisi hatulemai na maneno yake. Sasa hizi tushaamua kukanyaga buti, tunakanyaga mno. Yaani tunakanyaga kweli kweli.
Anze nani kati ya Ateba na Dese Mukwala wa kuimaliza Young Africans kama unachozungumza wewe?
Simba ile hata Mohamed Dewji akitupiwa jezi anaenda kuwaua. Mohamed Dewji atupiwe jezi. Sawa?
Yani akae seka kule mbele.
Ndio nakwambiaje, Mohamed Dewji atupiwe jezi. Sio unamuona yule tajiri yule, lakini unamuona yupo kama mimi yule. Muda wote anapiga tizi yule. Yaani yule over area Mpanzu yule. Sawa? Yule apiwe namba 9.
Shukrani Mnandi.
Asante sana.